Lakini anasema kwamba kusamehe ni dawa ya mtu aliyeumizwa. Wako watu ambao wameumizwa. Wako watu ambao wameumizwa. Wakati ilikuwa na tafakari neno, Mungu akazungumza nami akasema kuna watu wameumizwa. Kuna watu wameumizwa. Kuna watu wana makovu. Kuna watu wana madonda ya ndani ambao wameumia kwa muda mrefu, lakini hawazungumzi. Wamekaa nayo, wanatafuta kwamba nifanye nini ili nijikwamue, wanashindwa. Unafikia wakati anakata tamaa, anaona kwamba hata ibada haina maana. Kwa nini? Anaumia, ana vidonda kwa sababu ya makwazo aliyokutana nao, ameumizwa na vitu vingi, Watoto wameumiza wazazi, wana michuruziko ya machozi, damu zinamwagika ndani ya mioyo yao kwa sababu watoto wamekuwa ni mwiba, ndoa zimekuwa ni mwiba, mahusiano, inawezekana kwamba umefanya mahusiano na mtu hapa na pale, amekukataa, amegeukia upande mwingine. Huyu mtu anaishi kwenye maumivu, anaona kama vile Mungu amemwacha. Lakini ni kuambia kwamba yuko Mungu anayeweza kukuganga wa maumivu. Yuko Mungu anayeweza kukutoa mahali ulipo ikiwa uko tayari.
Amen.
Mungu anahitaji mtu ambaye yuko tayari kupona katika hali yoyote aliyonayo anayopitia.
Amen.
Inawezekana ni changamoto ya ndoa. Inawezekana ni changamoto ya maisha yangu ninayoishi. Maisha yamekuwa ni ya taabu. Maisha yamekuwa ni king'ang'anizi. Maisha yamenipiga. Nimeumia vya kutosha, lakini uko msaada kwa Mungu. Tuna mahali pa kukimbilia. Wako watu wengine hawana mahali pa kukimbilia, lakini sisi tunao msaada ambaye ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana kuna mtu amekuumiza na hausemi, umekaa na maumivu, imekuwa ni lidonda likubwa ambao sasa ndani yako unaona kama vile unatapatapa, hauoni msaada. Hata kuja kanisani unaona kwamba haina maana. Bado ina maana ukija kwa Mungu. Kwa sababu Mungu anaweza kuganga majeraha ambao mwanadamu hawezi kuyaganga, lakini Mungu anaweza kuyaganga.
Amen. Amen.
Mungu anaweza kukuponya katika hiyo hali. Usipange kulipiza visasi. Usipange kulipiza visasi. Panga kumtafuta Mungu. Ndio maana katika neno la Mungu nasema kwamba adui yako muombee tena umpende. Yaani huyo huyo anayekuumiza, huyo huyo ndio anahitajika umuombee tena umpeleke mbele za Mungu ya kwamba Mungu kutana naye. Ukiweza kuvuka hili, Mungu ataenda kufanya mambo makubwa sana juu yako. Ni sehemu ngumu. Ni sehemu ngumu, lakini huo ugumu ushinde. Mengine unaweza ukasema kwamba hili ni gumu kusamehe, hakuna jambo lisilowezekana. Yuko Mungu anayeweza kukutia nguvu ukavuka hicho kikwazo, ukaweza kusamehe. Wengine wameumizwa na wazazi wao, wazazi wao wamekuwa ni changamoto, anaona kwamba mzazi ananiumiza kila wakati. Mwingine ametamkiwa kwamba nimekukataa, akaona kwamba sasa nimekataliwa na dunia yote, ameweka ndani yake, ameweka maumivu, ameumizwa. Lakini yuko anayeweza kuganga. Yuko anayeweza kufariji.
Amen.
Ndio maana anasema kwamba usiogope, usiogope mahali unakopitia, usiogope maumivu ambayo yamekuumiza kwa muda mrefu. Mwangalie Mungu.
Amen.
Mtazame yeye tu. Kuwa king'ang'anizi kwa Mungu. Mwambie Mungu, ni kweli kwangu mimi siwezi, lakini ukinitia nguvu inawezekana, naweza kuachilia. Kama wewe ulinisamehe bure, ukamtoa Yesu Kristo kwa ajili yangu mimi mwenyewe na madhambi yangu niliyoyatenda, hata ili unaweza kuweka roho ya msamaha ndani yangu nikamsamehe mtu mwingine.
Amen.
Ukikaa na kitu hakina faida kwako, kitakutesa. Dawa ya msamaha ni kusamehe.
Amen.
Yaani lazima uweze kusamehe. Tumeona kwamba usiposamehe Mungu naye hataweza kukusamehe. Kwa hiyo kusamehe ni dawa ya mtu aliyeumizwa. Kwa hiyo hakuna dawa ya kuponya moyo ulioumizwa pasipo kusamehe. Ni lazima ili uweze kupona moyo wako, ni lazima uweze kusamehe. Lakini kusamehe ni tabia ya Mungu. Yeye ni mwenye huruma na anasamehe dhambi. Kwa ile tabia ya kiungu Lazima iweze kuumbika ndani yetu. Tabia ya msamaha ambayo ni ya Mungu mwenyewe. Anasema ni kwa huruma za Mungu ya kwamba hatuangamii, ni huruma zake tu. Mungu alitusamehe, Mungu amesahau makosa yetu, Mungu ameyaweka mbali sana na wewe. Wewe ni nani? Bado wewe umefinyanga mambo mengi ndani yako. Mungu atusaidie.
Amen.
Tukisoma katika Yona 4 mstari wa pili. Yona 4 mstari ule wa pili. Naomba usome.
Kitabu cha Yona sura ya 4 mstari wa 2. Akamwomba Bwana akasema, na kuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu? Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe wagairi mabaya.
Amina. Huyu ni Yona. Hii ni hasira ya Yona baada ya Mungu kuweza kuponya Ninawi. Akawa na hasira, lakini sasa Mungu anaomba sasa maombi, lakini anajua kwamba Mungu yeye ni mwingi wa rehema. Anamwambia Mungu, nilijua tu ya kwamba wewe ni wa rehema. Manake mwanadamu siku zote anataka kufanya mabaya. Yona alitegemea ya kwamba anapoenda kule Ninawi, Mungu aliposema kwamba anaenda kuangamiza, waangamizwe. Lakini matokeo yake, kwa sababu Mungu wetu ni wa huruma na rehema nyingi, akagairi mabaya. Yona anamwambia, sikukuambia wewe Mungu ya kwamba wewe ni wa rehema, wewe ni wa huruma, una huruma nyingi. Manake yeye alikaa sehemu aangalie jinsi Mungu atakavyoangamiza kule Ninawi. Alikaa amekaa pembeni kabisa aone jinsi watu watakavyoangamizwa, kwa Mungu atashusha moto au Mungu atalipua au ardhi itapinduka, wapinuke ardhi juu watu chini. Alifikiria hivyo, lakini kwa sababu Mungu anaangalia ile toba ya ndani, anaangalia jinsi gani ulivyojiachia mbele za Mungu, anaangalia jinsi gani unapoenda mbele za Mungu na kuomba rehema na toba mbele zake. Akiona moyo wako uko vizuri, Mungu anasamehe. Sasa Yona alipoona kwamba Ninawi haijaangamizwa, akakaa analalamika mbele za Mungu kwamba mimi sikukuambia, ndio maana nilitoroka, ndio maana nilienda Tarshishi, kwa sababu nilijua kwamba wewe ni wa huruma. Sasa sisi huwa wanadamu tuna ile kitu ya kwamba, unajua, niseme hivi, kuna mtu mwingine anaweza kukuombea maombi ukasema da, kama si huruma za Mungu ningeshaangamia. Kuna watu wanajua kuomba maombi ya kukulipua. Hivi ni sahihi kweli kunilipua? Nimekukosea, niambie ya kwamba umenikosea mama mchungaji, pale ulipozungumza sijafurahi. Baba, katika jina la Yesu, mlipue, angamie kwa jina la Yesu, nampeleka huko, namtupa huko, namkata kata, navunja miguu yake na mikono yake. Kesho kutwa nasikia ajali pa, si umeshamvunja? Ni sahihi hayo maombi? Namvunja miguu na mikono, namtoboa macho, namharibu kabisa, namkosesha amani. Lakini Mungu wetu ni wa huruma. Mungu atalitekeleza hilo jambo ulilomwombea Plaxeda, lakini sio wewe. Lakini unaole, umeua, umeharibu. Yaani Mungu atatekeleza kwa sababu hataki kuonekana kwamba neno lake sio sahihi. Neno lake ni amini na kweli na linaenda kutekeleza. Yaani kazi ya neno ni kulituma, alafu linaenda kufanya. Na ulivyolituma kama kombora, nenda kafyatue miguu, nenda kavunje, ataenda kuvunjika yule mtu. Lakini ya maombi sio sahihi. Mungu anakuangalia, mimi nimelitimiza neno ili lisionekane ni muongo, lakini mimi bado sio sahihi.
Mungu atusaidie.
Amen.
Haya sio maombi ya wateule. Neno la Mungu nasema kwamba ni kwa huruma zake tu hatuangamii, ameturehemu bure. Nilisoma neno la Mungu kwa sababu muda umeenda. Nilisoma nikakuta mtu, kisa cha mtu mmoja kwenye Biblia. Anasema kwamba yule mtu alikuwa anadaiwa hela nyingi. Lakini yule alipokuja akakuta kwamba hana kitu cha kulipa zile fedha. Alichokifanya ni kwamba basi nitakuuza wewe na watoto wako na kila kitu. Akaomba msamaha, nisamehe. Yule mtu akamsamehe. Lakini alipotoka akakutana na mtu ambaye alikuwa anamdai, huyu aliyesamehewa. Akakuta mtu ambaye alikuwa anamdai, akamwambia Bwana, nipe kilicho changu. Akafanya vurugu, akasahau alisamehewa bure tena vitu vingi kuliko hivi anavyodai kwa huyu mtu. Akaanza kumpiga, akamtupa gerezani. Wale watu waliomwona wakarudi kwa yule bwana kwamba wewe hukumsamehe huyu, mbona sasa yeye anaenda kulipua kule, anaenda kulipiza mabaya kule, ameenda kufanya vurugu kule anapodai, mbona wewe umemsamehe vitu vingi? Ndivyo tulivyo. Mungu ametusamehe vitu vingi kwa gharama ya kumwaga damu pale Kalvari. Amemwaga damu Yesu Kristo kwa ajili yangu ili mimi nitoke huko, akanikomboa huko, akanitoa kwenye mashimo, akanitoa mahali ambapo nilikuwa nateswa, akanitoa kwenye vifungo mbalimbali, akanisafisha mimi ambaye nilikuwa sifai, ni mchafu. Lakini bado nakuwa na malipizi kwa mtu mwingine. Yako mengi sana ambayo Mungu anatufanyia, lakini hatuna shukrani.
Amen.
Bado mtu anaweza akanikosea na nikamwekea kinyongo, na tunaabudu wote. Nikamsalimia ili mradi tu nisiambiwe kwa nini sikusalimia, kwa nini nimekupita wewe, lakini ndani yangu ninakung'oa. Hujaona mtu anakukumbatia wao nini nini, lakini wewe umegeuza shingo huku na wewe unageuza kule, anakung'oa, anakung'oa, anakutukana, anakusema vibaya. Yaani umemkumbatia mtu lakini tayari anakuchinja pale pale. Mungu atuponye.
Amen.
Mungu atuponye, kanisa la Mungu. Tuko katika kipindi kigumu, tuko kipindi cha hatari, tuko kipindi ambacho ni cha kujikagua, tuko kwenye kipindi ambacho ni mtu mwenyewe aende vipi mbele za Mungu. Vipi mbele za Mungu? Neno la Mungu nasema kwamba tuipishe hiyo ghadhabu, maana ghadhabu ni ya Mungu mwenyewe, kisasi ni cha Mungu mwenyewe. Kinachotakiwa, hata kama jambo hili ni gumu, unaona kwamba ni gumu kulitamka kwamba Mungu nisamehe, mwambie Bwana nisaidie niweze kusamehe. Nakumbuka kuna siku moja, kuna mtu mmoja mchungaji alizungumza, lakini huyu mtu ni kitu kidogo sana tu tulipishana, kidogo sana. Kisa chenyewe kuuliza tu kwa nini hatukuoni kanisani. Hiyo ikawa ni kesi kubwa. Yule mtu alikuwa akimimina message, zile message sikujibu hata moja, hata moja. Akaendelea akanitumia, akaniambia au huna hela ya kunijibu? Sikumjibu. Akanirushia hela kwenye simu kwamba naomba kurushia hela alafu jiunge. Kipindi hicho ni muda mrefu sana. Akanirushia hela kwamba jiunge. Ile hela nikamrudishia. Nikaandika tu majibu ulionijibu yamenitosha. Basi nikuambie hivi, kunyamaza ni dawa. Kunyamaza, kuwa mkimya ni dawa kubwa. Mtu hata kama anaweza akakuuliza swali bovu, usiwe mwepesi wa kujibu. Tulia kwanza, mwambie Mungu nipe majibu ya kujibu. Ile kujibizana ndio kunainua ugomvi. Katikati ya wingi wa maneno ndio kuna shida. Lakini kinyamaza, nikitulia, nikamwambia Mungu, inawezekana mimi ni chanzo. Ninaomba Mungu nisamee. Naomba toba hata kwa ajili ya huyu ambaye amesababisha mimi nikaenda mbali. Naomba rehema kwa ajili yake. Chukua hatua, fuka na kuomba. Mwambie Mungu tubadilishe. Tubadilishe. Kuna siku moja Kuna mtu alinikosea. Mimi sikujua kama ni nini, lakini nilishangaa tu ghafla. Ni mtu alikuwa wa karibu, lakini ghafla yule mtu anisalimii vizuri. Anaweza tumetoka kanisani, tukitoka hapo nje, ukimsalimia kama umesimama na wale watu wanaotaka kuwasalimia, anakuja hapa, Bwana asifiwe, anazunguka huku kwangu, Bwana asifiwe, anaenda pale, yani anakupita namna. Sasa mimi ndani ya moyo wangu nikafikiria, nimekosa wapi? Nikaenda nikamwambia Mungu, nimemkosea nini huyu mtu? Nionyeshe tu Mungu, nione ni nini. Siku ya pili tena hivyo, siku ingine hivyo. Nikamtuma mtu fulani, nikamwambia, alikuwa ni mwenye nyumba, akamwambia naomba uniulizie yule mtu nimemkosea nini. Na anaweza akaja kwa mwenye nyumba, mimi ndio wa kwanza kabla hajafika kwa mwenye nyumba, akanipita hapo, akaenda akashinda, akarudi, akaondoka. Lakini tunaabudu wote kanisa moja. Siku nikaingia kwenye maombi, nikamwambia Mungu, naomba unipe ujasiri. Huwa mi sina ile haraka kumwendea mtu haraka. Mungu akanipa ujasiri, nikaenda. Nikamwita, nikamwambia nina shida na wewe. Alipokuja nikamwambia mimi na safari ya kwenda mbinguni. Naomba unieleze kama kuna jambo lolote lile ambalo unaloona kwamba aidha nimelitamka kwako bila mimi kujua nikakuumiza, aidha umelisikia kwa mtu likakuumiza lakini ukashindwa kuja kuniambia. Naomba uniambie maisha yangu, mimi sina salio ya maisha yangu, naweza hata dakika ngapi nikaondoka. Sasa sitaki kuondoka na kitu. Tunaabudu wote, tunakula wote kwa pamoja, tunaishi wote, tunaingia na kutoka. Sasa si vyema mimi naingia kanisani, unaniangalia kijicho, unaniangalia pembeni, unaning'onga. Naomba leo uniambie. Yule mtu hakuweza kueleza chochote. Akasema mimi hakuna chochote. Nikamwambia kwa nini unaweza kuja hapa ukamsalimia huyu, ukanipita hapa ukasalimia huyu, ukasalimia huyu? Akaniambia naomba unisamehe. Nikamwambia siwezi kukusamehe kitu ambacho sikijui. Hata nikisema nimekusamehe sijui. Zungumza hilo jambo. Lakini yule hakuweza kuzungumza chochote. Akasema hamna, labda tulitokea. Nikamwambia kuwa na amani. Nikaendelea na safari zangu. Moyoni nikiitwa hukumuni, moyoni na amani.
Amen.
Unajua hata huyu aliyeimba tenzi za rohoni 15 kwamba nikiitwa hukumuni rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake sina hofu mbele za Mungu, kwa sababu hakuna kinachonizinga, hakuna kinachonishitaki, hakuna chochote ambacho kinaweza kuwa kikwazo kwangu. Na kama kuna mtu, njoo niambie ya kwamba mpendwa, tuna safari hapa ulipo nani umenikwaza, mimi niko tayari kupiga magoti, kutembea na magoti, kuomba msamaha, kwa sababu najua faida yangu iko mbinguni, najua ni maisha yangu nayo yaishi. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kusamehe ni kuondoa uchungu ndani ya moyo. Kusamehe kunarejesha upendo, ukaribu na uhusiano mpya. Na tuzungumze kwamba uchungu huondoa furaha. Kuna wengine wameshindwa kusamehe, waliumizwa na watu wa karibu, marafiki, uchumba, wazazi katika ndoa. Watu wanaweza kusamehe. Watu wanaoweza kusamehe ni waku. Anazungumza anasema kwamba kama hauwezi kusamehe unakuwa mtumwa wa aliyekukosea. Utakuwa unamuwaza kila ukikumbuka kwa kile alichokukosea. Kwa hiyo usiposamehe unakuwa mtumwa wa mtu mwingine, maana kila unapokaa unamwaza ule mtu. Ukiwa na uchungu na kushindwa kusamehe ni kazi sana kuomba, maana wengine unaotakiwa kuwaombea ni hawa ambao hutaki kuwasamehe. Amen. Yaani ni kazi sana ukikaa na hivyo vitu, maana hata wale ambao hutaki kufanya jambo lolote hilo utatakiwa kwamba uwasamehe. Yaani hao ambao unataka kuwaombea ni hao ambao wamekuumiza, ndio unatakiwa kwamba uweze kuwasamehe.
Amen.
Sasa sijajua mchana wa leo neno la Mungu linaona, neno la Mungu linakujua, neno la Mungu linachunguza hata mafumbo, neno la Mungu linachunguza hata ndani ya mioyo ya watu, ya kwamba ni kitu gani ambacho unachokiishi, Inawezekana umeumizwa, inawezekana umekwazwa, inawezekana mambo mengine umefikia hatua hata kukata tamaa na wokovu kwa sababu ya kuumizwa. Kuna wengine wameumizwa kama walivyozungumza kwamba na wazazi. Inawezekana hata mchungaji wako amekukwaza, amekuumiza. Unafikiria kwamba nitaendaje? Mama mchungaji amekuumiza. Unafikiria kwamba nitawaendeaje? Nitawaambiaje? Lakini mtu anayeenda mbinguni haijalishi ya kwamba ni fulani au nani. Kinachotakiwa kwamba ni matengenezo, kutengeneza ya kwamba mimi kuna jambo ambalo linaloniumiza, nahitaji msaada, nahitaji msaada. Kuna watu ambao tuko nao lakini wako katika maumivu makali. Nikwambie mchana wa leo, yuko Mungu anayeweza.
Amen.
Yuko Mungu anayeweza kutengeneza. Yuko Mungu anayeweza kufuta hayo makwazo. Yuko Mungu anayeweza kufuta hayo makovu. Yuko Mungu anayeweza kufuta hayo maumivu. Yuko Mungu anayeweza. Iko damu ya Yesu ambayo ukiachilia ndani ya kilindi cha moyo wako inaweza kufuta hayo makovu, inaweza kusahihisha ukawa mtu mwingine kabisa, kama uko tayari. Naomba usimame. Naomba simama. Nimezungumza neno la Mungu kwa urefu, lakini maamuzi ni ya kwako mwenyewe, ni ya kwangu mwenyewe. Inawezekana katikati yetu yuko mtu ambaye ameumizwa kwa namna moja au nyingine. Unaweza ukapita mbele, tukaweza kumwomba Mungu ya kwamba Mungu, siku ya leo nisiondoke, kwa sababu sijui yaliyoko mbele yangu, sijui maisha yangu yanaenda kuishia wapi. Yako mengi, au ofisini umeumizwa na wafanyakazi wenzako wamekuumiza, kila ukiingia ofisini wanakusema vibaya, hujui ya kwamba ninaweza kulimalizaje jambo hili. Ni wakati mzuri wa kuweza kutengeneza. Inawezekana ni rafiki yako ambaye hukutegemea kabisa ya kwamba anaweza kukuumiza, lakini yuko Mungu anayeweza kufuta makovu. Inawezekana ni mzazi wako, inawezekana ni jirani yako, inawezekana ni mtu tu ambao unashangaa tu ghafla amekuchukia, lakini Mungu yupo. Ni wakati wa kumwambia Bwana, nifinyange, nifinyange, finyanga maisha yangu. Mimi sijui siku zangu za kuishi, mimi sijui kesho itafika, niishi kama vile wakati unaokuja sitakuwepo. Ninahitaji kutembea na Mungu, sihitaji kuwa na wokovu wa hasara, sihitaji kuwa na wokovu wa kubabaisha, sihitaji kuwa na wokovu wa kumfurahisha mchungaji, sihitaji kuwa na wokovu wa kumfurahisha mzee wa kanisa, sihitaji kuwa na wokovu kumfurahisha mke wangu, sihitaji kuwa na wokovu kufurahisha watoto wangu, sihitaji kuwa na wokovu wa kufurahisha mtu yoyote. Nahitaji nimfurahishe Mungu, nahitaji nimfurahishe Mungu wangu. Inawezekana upo napoimba wimbo huu na praise team wakati wamesogea mbele, ninaomba ujikague, umwambie Bwana, fanya kama utakavyo. Mwambie Bwana, niko tayari, nitengeneze. Ninahitaji mchana wa leo nitengeneze, nahitaji niwe kiumbe kingine, nahitaji niwe mtu mwingine, ili hata unapokuja Yesu niwe na tiketi ya kwenda mbinguni. Inawezekana nimejikwaa mahali, inawezekana kuna mahali ambako nimeenda kinyume. Mwambie Bwana, niko tayari, niko tayari Bwana, niko tayari Yesu. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako jinsi nilivyo, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange, Nyange,